Saidi alimaarufu Msitu Mnene, tiba asili na tiba mbadala. Niko Maswa kwenye duka la Nyahoga hapa, anayeuza vifaa vya ujenzi zikiwemo balbu na vitu vingine, na M-Pesa iko hapa.
Nyao.
Hapa nina dawa inayotibu tatizo la uvimbe wanaoita external na internal, kwa Kiswahili bawasiri, Kisukuma mang'ondi, Tabora mgongo wa kutoka. Hii dawa kwa mtoto mdogo, mtoto mdogo unachukua namna hii, hamna sababu ya kutumia kijiko kikubwa. Mtoto mwenye umri wa mwaka 2 3 anatumia namna hii. Hii dawa unaweka kwenye kakikombe ka kahawa, basi anatumia asubuhi, mchana na jioni kwa kunywa kwa maji ya moto. Kwa sura hii ukishafanya hivyo, basi bawasiri itakuwa imenyauka. Lakini kwa kuwa hii dawa ni ya kutumia, naibugia basi mara moja. Hii ndo dawa ya bawasiri kwa upande wa kula. Kwa mkubwa anachukua kijiko kidogo cha sukari, kinakuwa hakijajaa, kinakuwa nusu yake, anaweka kwenye kikombe cha chai, anakoroga kwenye maji ya moto, anakunywa muda huo. Basi na jioni atafanya hivyo, atakunywa mara mbili kutwa kwa mtu mkubwa. Hii ya kupakaa hii ya kupakaa ni hii kwa mtu mwenye anteno ambayo nyama imeshatoka sehemu ya njia ya haja kubwa. Kama nilivyodondokezea, haya mafuta ni madogo sana. Anaingiza kidole kwenye njia ya haja kubwa hivi kidogo, anazungusha ndani, kama kapo kwa nje kauvimbe kwa mtoto mdogo, anapaka kidogo tu namna hii. Kama mkubwa kuna uvimbe ndani, anaingiza kidole hivi. Hata awe wa kike kwenye sehemu za siri anapaka kidogo hivi. Basi kama kuna uvimbe, muwasho, fangasi, vitakuwa vimeshakwisha vyote kwa pamoja. Sio ujaze kizibo hichi cha mfuniko wa hii chupa, hapana, kidogo tu kwenye chupa hivi. Narudia, hii unayoiona hii, basi hii ndo unazungusha kupaka hivi kwenye kakidole, ndo unaingiza unapaka hivi. Usile hii, hailiwi, ni kupakaa tu, na kupakaa ni kidogo. Hayo ndo maelekezo yangu mimi Dr. Saidi Msitu Mnene kutoka Tabora. Mwisho wa maelezo. Hapa niko Maswa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.